Serikali. Nitalinda maliasili zetu. Nitalinda maliasili zetu. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Nitafanya kazi mahala popote. Nitafanya kazi mahala popote. Kama itakavyopangwa na viongozi wangu. Kama itakavyopangwa na viongozi wangu. Nitafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Nitafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Bila uoga. Bila uoga. Upendeleo. Upendeleo. Wala bila kuathiri taratibu zilizowekwa. Wala bila kuathiri taratibu zilizowekwa. Sitatoa wala kupokea rushwa. Sitatoa wala kupokea rushwa. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
TAWA tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutuwezesha shughuli za uhifadhi na utalii, ikiwemo kutupatia vitendea kazi, nafasi za ajira na uboreshaji wa maslahi kwa maafisa na askari. Kwa namna ya kipekee naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa kipindi cha miezi 7 sasa, TAWA tumepokea askari wapya 550, ukijumlisha hawa 256 wanaomaliza leo, tayari tumepokea askari wengine 294 ambao nao wataanza mafunzo muda mfupi ujao baada ya hawa kumaliza. Kwa hiyo kwa jumla kuchanganya hao 256 na hao 294 tunakuwa tumepokea jumla ya askari 550. Ni faraja kubwa sana kwa TAWA. Nawapongeza wakufunzi ambao wameendesha mafunzo haya, lakini pia nawapongeza askari ambao nao wanahitimu siku ya leo kwa jinsi walivyopokea mafunzo hayo na wanaonyesha kweli wameiva, wako tayari kwa ajili ya kazi. Ushauri wangu wa mwisho kwenu askari mnaohitimu leo, wengi wenu mmemaliza vyuo juzi. Hakuna safari, hakuna mkato kwenye safari ya mafanikio. Mimi binafsi miaka 24 iliyopita nilikuwa mhitimu wa chuo hichi, chuo cha taaluma ya wanyamapori Pasiansi, miaka 24 iliyopita. Kafanya kazi sehemu mbalimbali. Miaka 16 iliyopita nilikuwa mkufunzi katika chuo hichi. Kwa hiyo naomba niwape moyo, mpo kwenye njia sahihi, ndio njia ambayo viongozi wote wamepita.
Toshe kuwasisitiza mkaishi katika njia njema. Serikali ina kanuni zake, unafika kazini saa ngapi, unatoka saa ngapi, kama ni extra time tunasema ile nini ile unaenda kwenye overtime, kuna taratibu zake, sikukuu zina taratibu zake. Sasa wewe usijipangie unavyotaka. Kasimamieni taratibu zilizowekwa, lakini pia kasimamieni maadili binafsi.
Kwa majina anaitwa Frederick Emmanuel Moses, ni mhitimu wa kozi namba 2 TAWA iliyofanyikia katika kambi ya mafunzo ya Fort Ikoma Serengeti, na leo rasmi imehitimishwa hapa Pasiansi Mwanza. Awali ya yote kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi hii ya ajira aliyotupatia sisi kama askari wapya. Leo tumehitimu tukiwa kwa idadi ni 256. Mkuu pale ambaye alikuwa ni mgeni rasmi Hassan Abbas, ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, ametuhasa mengi sisi kama askari wahitimu wa kozi namba 2. Amehusisha masuala kama vile maadili kazini, ambayo maadili hayo yanaendana na nidhamu ya kijeshi na nidhamu ya mafunzo tuliyopatiwa hapa kipindi chote cha mafunzo. Ishu ya pili alizungumzia ishu ya rushwa, ikiwa ina athari kubwa sana katika majeshi yetu ya hifadhi. Katika hali yetu sisi ya mazingira ya kazi, rushwa ni kitu cha kawaida sana kutokea, kwa sababu kule ni maeneo yaliyohifadhiwa, rasilimali za kule ni nyingi, kuna madini kule, kuna miti ambayo inatumika yenye thamani kubwa. Kwa hiyo mtu ataweza kutoa chochote ili tu aweze kufaidika au kupata kile kilichopo katika maliasili zetu. Hivyo basi, sisi kama askari tuliopatiwa elimu ya mafunzo ya kuhusu rushwa, hatuwezi kuruhusu hilo.
Hiyo ni ahadi yetu kwa taasisi na kwa taifa kwa ujumla kwamba hatuwezi ruhusu kitendo cha rushwa kutokea. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa taasisi ya TAWA iliyopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa nafasi hii ya pekee kabisa ya ajira iliyotupatia. Ahadi yangu kwa TAWA au Wizara nzima ya Maliasili na Utalii, kupitia mafunzo haya tuliyopata ambayo yalikuwa ni kozi ya miezi 6, tunaenda kuzitunza zile rasilimali zote ambazo tulirisishwa na sisi tunategemea turisishe kizazi kijacho, ya kwamba matumizi ya mbinu tofauti tofauti ikiwemo silaha, ujanja wa porini na mambo tofauti tofauti ambayo tumefundishwa hapa kipindi chote cha kozi, tutaenda kuyatumia vizuri porini ili kuweza kuhakikisha ulinzi thabiti wa rasilimali zetu.
Kwa majina yangu ni Conservation Ranger 3 Ogi Yusuf Sabato, ambaye nimehitimu mafunzo ya kijeshi, Jeshi la Uhifadhi, kozi namba 3 TAWA. Mimi kwa upande wangu napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutuamini na kutupatia nafasi vijana 256 ambao tumehitimu siku ya leo. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu tulisoma na tulihitimu, lakini hivi leo ameweza kutoa ajira na tuliweza kuomba na tumeweza kupata ajira. Pia nipende kuishukuru Taasisi ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kwa kuweza kutupatia ajira na kutangaza ajira na kuweza kutuwezesha sisi vijana 256 mpaka siku ya leo tumeingia katika mfumo wa utumishi wa umma. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu na kuomba pia taasisi hizi na zingine ziweze kuendeleza kutoa ajira ili vijana wengine wakaweze kupata ajira, wakaweze kutoka mitaani na tukaweze kupunguza vijana wengi walioko mtaani. Sisi wahitimu 256 tunaahidi kwamba kutokana na mafunzo tuliyoyapata kwa muda wa miezi 6, tunaahidi kwenda kuwa waadilifu, waaminifu na kuweza kufanya mafunzo, kuonyesha kile ambacho tumejifunza katika mafunzo yetu kwa wakufunzi wetu ili tusiweze kuwaangusha, na tukaweze kusimamia misingi yote tuliyofundishwa ya kinidhamu, na tukaweze kusimamia sera zote na sheria zote za utumishi wa umma.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.